Penda nizungumze kama mpenzi wa mpira wa miguu. Hakika nataka niseme hakika, ondoa ushabiki wangu wa Yanga, ondoa wanachama wangu wa Yanga, sijafurahishwa na uchezeshaji wa mpira huu. Huu mpira umechezeshwa kihuni. Wachezaji, nasema kuna baadhi ya wachezaji wa Biashara wamecheza kihuni na refari amesupport uchezaji wa kihuni katika mpira huu. Hii ni Premier League. Hii ni Premier League. Hii sio mpira wa mchangani.
Uhuni gani ambao unazungumzia?
Ninavyozungumzia, watu wanafanya rafu za kijinga, hawaonywi sawa sawa. Watu wanachelewesha mpira kwa makusudi, hawaonywi sawa sawa. Mtu anatoka uwanjani mzima, anatembea, anakuja kujiangusha uwanjani, kupoteza muda, refari hachukui hatua. Sasa vitu kama hivi, mpira wa miguu una nidhamu yake. Mpira wa miguu una gharama zake. Sasa timu zinatayarishwa kwa gharama kubwa, watu wanakuja kucheza mpirani, watazamaji tunakuja kuangalia burudani, lakini wanatokea watu wachache wanaharibu burudani ile. Tunataka timu bora ishinde katika mashindano haya, sio mtu atayarishwe. Hapana, tunataka timu bora ishindwe. Sasa ishinde, timu bora ishinde. Sasa ulichoangalia leo ni mambo ya kihuni kabisa, ni mambo ya kihuni. I'm sorry. Mimi tatizo langu, maji nitaita maji, soda nitaita soda. Atakayechukia achukie, atakayefurahi afurahi. This is my perception. Mimi ndiyo nimeiona hiyo. Na nataka niseme jengine ni kwamba wasituone tunakuja mpirani kwamba labda tunakuja kuangalia tu watu wakikimbia kimbia. Tunazijua sheria na sie. Mkituchezeshea visivyo tunachukia. Tunaacha shughuli zetu tunakuja huku, alafu mnatuchezeshea mchezo wa kihuni namna hii. Mimi sina maoni kwenye hilo. Sina maoni, ninachotaka professionalism iweze ikatawala. Masuala mazima yanahusiana na weledi wa kiuongozi na weledi wa kimpira ndio utawale. Mimi unajua hapa nimezungumza kama mshabiki. Sasa siwezi nikazungumza mambo mengine, lakini kama mshabiki nachukizwa na fujo zinazoendelea katika mpira wa miguu. Yaani nachukizwa.